Kenya inavuma kwa sababu makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amekana mashtaka yote 11 yanayomkabili, ambapo sasa bunge la Senate litajadili kesi hiyo kesho na kupiga kura kukubali ama kukataa pendekezo la bunge la kitaifa kumwondoa makamu wa rais ofisini. Mwanahabari wetu Dennis Chisaka akiwa Nairobi na habari hiyo.
Baada ya wabunge katika bunge la kitaifa ambao ni wawakilishi kutoka maeneo bunge ya Kenya kupitisha mswada wa kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, mswada huo uliwasilishwa kwa bunge la Seneti, bunge lenye viongozi maseneta wanaochaguliwa kutoka kila kaunti, ambalo lina jukumu la kutoa uamuzi uliopitishwa na bunge la kitaifa. Na kwa muktadha huu ni uamuzi uliowasilishwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa mwenzake wa bunge la Seneti Amason Kingi.
Pursuant to Rules 4B and 7 of the Rules of Procedure, when considering the proposed removal of the Deputy President plenary, the Senate notified the National Assembly of the date for the commencement of the investigation and invited the National Assembly to designate members of the National Assembly who shall appear and represent the National Assembly before the Senate during the investigation.
Bunge hili lina siku mbili kusikiliza kesi hiyo kutoka upande wa bunge la kitaifa na kutoka kwa mtuhumiwa na mawakili wake. Leo imetengwa siku ya kusikiliza ushahidi wa bunge kuhusiana na tuhuma za kumtoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Katika siku ya kwanza, Gachagua amekana mashtaka yote 11.
However, His Excellency Rigathi Gachagua, speaking after the president at another public forum, contradicted him by saying that Kenya is a company in which the provision of government services is based on shares. B. His Excellency Rigathi Gachagua has made numerous other utterances at public forums where he publicly restates the divisive narrative that Kenya is a company.
Vilevile wananchi wamekuwa na maoni yao kuhusiana na shughuli iliyoendeshwa leo.
Naonelea vizuri Ruto na Gachagua waongee, wasikilizane, sababu tuko Nyeri ya kaunti ya Mlima, lakini tunawapenda nyinyi nyote wawili. Tujui venye mlikosana. Sasa tunaomba sisi kama watu wa Mlima tunataka tu mshukulie hiyo kitu ya Rigathi Gachagua, muishukue kama yenye ya upendo mwingi.
Mimi hili swala la Gachagua naona wananchi hatuna usemi, kwa sababu already tunajua matukio ambayo yatafanyika hata pale Seneti. Tushaona vile mambo yanaendelea, ikiendelea hivyo hivyo ni vile kila mtu anategemea ya kwamba Gachagua atatolewa kwa hiki kiti.
Baada ya kikao cha leo ambacho bunge limesikiliza kesi hiyo pamoja na ushahidi, hapo kesho bunge la Seneti litamsikiliza mtuhumiwa na kumpa nafasi kujitetea kabla ya kutoa uamuzi kwa njia ya kura. Kati ya maseneta 67, 45 kati yao wanahitaji kupiga kura kuunga mkono mswada ili kumwondoa Gachagua. Iwapo idadi ya maseneta watakaounga mkono mswada huo haitafika 45, Gachagua atakuwa huru na kuendelea na majukumu yake. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Chisaka akihitimisha habari za Afrika Mashariki. Muda mchache sana ujao tutakuja hapa, tutapaa tena kimataifa.